Kazi ni kazi. Kuna wale walioajiriwa katika ofisi na kuna wale ambao wamejiajiri. Lakini wale ambao wamejitolea kupigana na kupigwa kwa njia ya kujikimu kimaisha wapo. Osodo Wafula maarufu Billy Blanks ni mwanabondia kutoka Kayole hapa Nairobi ambaye hushiriki michezo ya ndondi na miereka. Aidha, yeye ni muuzaji tajika wa samaki Kayole. Mwanahabari wetu Ojwang Mariam alishiriki kikao ambapo alikula samaki na Wafula na kutuletea taarifa ifuatayo.
Mchezo wa mchanganyiko wa dondi, miereka, karate na judo ndio unapata mashiko hapa nchini Kenya. Wanabondia hasa kutoka mitaa ya mabanda wanapata nafasi ya kuonyesha ujuzi na umilisi wao katika mchezo huu kwa hisani ya LFNE, kampuni inayoandaa mechi za ukumbini za watu kumenyana na mshindi kutuzwa. Hapa Nairobi, baadhi ya wanabondia hawa utawapata Kayole. Safari yangu katika sehemu ya mazoezi ya wanabondia hawa, nilikutana na Wafula Osodo na ari ya kutaka kufahamu maisha yake zaidi ikazidi unga. Umbo lake ni la kivita, lakini yeye ni nani?
Apart from kuwa mwanabondia, mimi pia ni mwanabiashara because bondia bado haijaanza kulipa vizuri ambayo inaweza fanya nijimudu kifamilia. Juu mimi niko na familia.
Kauli ya kazi ni kazi ni maarufu miongoni mwa vijana wa sasa nchini Kenya. Hata ya kupigana au kupigwa ni kazi. Wafula akisema kuwa hana budi kulisha wenzake madondi na mateke ndio familia yake ipate riziki. Sanaa hii ya wanabondia ilianzaje na wapi?
Ile kitu ilifanya nikaingia kutrain martial art, nadhani ilikuwa wakati nilikuwa shule. Shule yenye nilikuwa kulikuwa na wale wakubuli watu wengi sana. So hiyo kitu nilikuwa nabuliwa sana. So ile kitu ilifanya niingie martial art ni hiyo bully ndio ilifanya niingie martial art hata mimi nipate kujidefend.
Wafula ni mtu aliye na familia kama njia ya kujikimu kimaisha. Yeye hufanya biashara ya hoteli. Kazi yake ni kuuza samaki Kayole na katika mitandao ya kijamii. Je, Billy Blanks huweza aje kutoshanisha maisha yake kama mwanabondia na mwanabiashara?
Utapata ya kwamba unapata kushindwa. Kwa hivyo lazima utie bidii kwa zoezi. Ile kitu mimi hufanya huwa nahakikisha mahali pangu pa biashara kuna msaidizi ambaye hunisaidia pale. So kama saa hii wakati niko hapa, huwa nahakikisha yeye amefika pale, amefungua biashara because kuna wale customer huja mapema.
Tulifika katika hoteli yake ya kibanda. Wateja tayari wanajongea mezani wakijitayarisha kuteremsha milima ya ugali kwa samaki. Baadhi ya wateja hapa ni mashabiki wa mwanabondia huyu.
Ni workmate wangu, nampenda sana, namtakia kila la heri, haswa tarehe 10 next month, tuko nyuma yake.
Ni dhahiri kutoka kwa mafunzo yao kuwa nidhamu ni jambo la kupigiwa mfano. Mkufunzi wa Wafula anatuelezea mbona kwa muda mrefu sasa amefanya kazi na Wafula.
Wanafunzi wangu.